Kenya under attack. Sasa I think everyone knows, tumekuwa tukiwatch TV na tumekuwa tukisikia pia kwa maredio ya kwamba we are under attack. So far 32 people have been injured kutokana na two grenade explosions ambazo zimehappen. Moja ilifanyika jana asubuhi saa 1:15 am Mwaura's Bar hapo Mfangano Lane karibu na Mfangano Street, na ingine ikafanyika OTC jana usiku just after 7 pm, ambapo mtu mmoja alikufa. First question nataka kuuliza ni how safe do you feel as a Kenyan?
I'm not safe. I know that because the moment I alight from the matatu, I have just to find ways of how I can render to the office.
I don't feel safe at all because right now you can't know where the Alshabaab are. They can be anywhere in the supermarket, even in the vehicles. So it's pretty unsafe and it's so hard to detect them. We don't know them. They're just people like us, not only Somalis.
Mimi huwa na travel na train, asubuhi huwa naenda na train, lakini kwa sababu train ni mahali ambapo kuna watu wengi na watu wanaingilia anywhere, inasimama Kibera, inasimama Satellite, inasimama. Sasa huwezi jua nani anaingia kwa hiyo gari, na hakuna kitu ya kuonyesha kwamba huyu mtu ameingia ni ako salama ama hana chochote cha kudhuru wala watu wengine. Kwa hivyo sasa hata leo imenibidi nichelewe kidogo ili nikuje kwa matatu, na siwezi kuingia basi. Nilikuwa nataka matatu, at least matatu ndogo.
Wewe ni opinion, bado unaona kama ni Alshabaab they were behind these explosions ama unaona kama ni watu wengine?
Ideally, ule mtu anaweza gonga guruneti without an intent, as in arushe guruneti tu ndio aharm watu. That is a terrorist. I think those are the signs of terrorists. Otherwise mtu mwingine kama ni mtu maybe tuseme wewe mko mmekosana na mtu, ideally Kenya tunajua how people go about it. Though the people might take advantage of that. Waseme kwa sababu kuna Alshabaab na mimi huwa tuko maadui na Mwaura, nikuje nirushe kwa baa yake guruneti nikitaka kummaliza. We cannot rule out that completely. Even us Kenyans, I think we have a very big role to play ya kuangalia, okay, kujaribu if you identify anything, as they were saying, at least unajaribu kuwa inform. Zile namba tulipewa hata mimi nimezisave.
Just in case.
Yeah, because by the way we are responsible of our own security too. Si ati ni polisi peke yake atatuchunga.
Yeah, I
So kama juzi niliona ni jana watu wakiingia kwa basi, mzee mmoja ameingia kwa basi akaweka mfuko hapo. Driver akapiga akasema, "We mwenye hii mifuko ni nani akuje akae karibu na mfuko iko na nini?" Unaona? And then sasa ikabidi watu wa intervene, mzee akasema, "Ah, zangu ni nguo," na ikafungua akaonyesha ni nguo. I think we need to go that direction because I believe especially in Nairobi we are known to be, we don't care about what the other person is doing. Hata wewe ukipita kwa barabara uone mtu anakuwa marked ama kitu, you unasema, "Ah, hutaki kujishughulisha," but at this point in time itabidi sasa pia si tukue chonjo.
Ni hao Alshabaab kwa sababu Kenya tunajulikana kama hatutumii sana hizo maguruneti. Cause kaa ni waizi au kuja na magani. Na kama mmekosana na mtu, yeye kuja tu
Utamchomea hiyo building yake.
We have many reasons to link this blast to Al-Shabaab because first, it is not natural thing to happen in Kenya. An enemy did it, and our current enemy is Al-Shabaab. And many times we have heard that they are talking about how they can organize revenge.
Unaona ni kama the next attack itakuwa wapi?
Kwa hizi buildings kubwa na supermarkets na mahali kama train. Train inabeba Wakenya wengi sana asubuhi na jioni, na mahali watu wana abiria magari kama railways.
Maybe wanaweza target hata hizi marally watu wanaendanga hizi ma campaigns hizi watu wakinini pia huko. I think they also, because I think pia wao wanaweza target place iko na those prominent people to feel the pinch.
Perception yako ya Wasomali imechange kutoka hizi attack zifanyike?
Kwanza sana sana hao wenye huvaa vibui ya kufunika hadi huku, huwezi jua if it's a man or a lady, huwezi jua huko ndani ameweka nini. So the first time you see them, ile kitu inakuja kwa akili ya kwanza, huyu mtu amebeba nini? Anaweza kuwa amebeba bomb. So nikiona tu Msomali, I take caution.
Tafadhali tukumbuke ya kwamba Alshabaab si ati tu ni Wasomali pekee. Kuna Mutiso, kuna Ojwang, kuna watu wote ambao tu ni Wakenya kaa sisi ambao ni Alshabaab. So tafadhali hiyo tunasema tunawaogopa, msiogope.
Not all of them are Alshabaab. But something that makes it clear that makes us think that probably they might be one is that we have not seen many of such kind of faces coming clear to just to talk something against these people.
Our police officers wanafaa sasa wa scrutinize wale Wasomali tuko nao hapa even more, ndo waweze ku separate the real Somali Kenyans from hao wengine ambao maybe wako na ill motives.
The search that ilikuanga kitambo ya kutafuta aliens wenye wametoka Somali illegally inafaa ikuwe rampant. And then they should also educate the public.
Kuwe na security ambayo iko ya hali ya juu sana. Na katika mitaa ingine kama South C, na kuna mtaa ingine kule chini kabisa karibu na pita South C uko mbele. Hiyo mtaa ni kama Somalia, hakuna Mkenya anaishi hiyo mtaa. Kwa hivyo wajaribu sana kusearch mitaa kama hizo, sababu inaweza kuwa ni hapo ndio mahali hawa jamaa wana hide.
Polisi wame issue out alerts, wakasema, wakaambiana the kind of places people should not go to, eh? Akasema, or you should avoid completely, ni kama Galitos hivi, ndio place ya Galitos watu wanaongojeananga hapo sana, eh? Ambassador Hotel pale ambapo nimesikia wengine wenyu wanataka kushukishwa. Kuna pali kama bus station, Corner House, Akamba Bus, kuna hotel inaitwa Marble Arch Hotel, River Road, Burger Dome, those kinds of places.
That's like creating a roadmap for the Alshabaab. You know, if you tell Alshabaab that these are the places you need to avoid, then even them, they will avoid them.
They'll go to the other place.
They go to other places that people think least. Eh? So, me, what I think is that they should maintain vigilance and do their work.
Huwa anafanya kazi za maintenance kwa hizi manyumba kubwa kubwa, na kuna mahali katika manyumba kadhaa nimefanya kazi ambapo kuna watu wametoka nchi ya nje, si wa Kenya, na hao watu huwa watoki nje ya gate, wako tu ndani, lakini wanaweza toka aidha wakiwa na mwenye hiyo boma, wanatoka wakiwa kwa gari, wanasema wanaenda Eastleigh. Na hata kuna wakati mmoja nilikuwa naongea na mwingine anaendesha gari from here Nairobi mpaka Athi River bila license ya Kenya, na anasema, alikuwa ananiambia kwamba nikifika kwa polisi wa Kenya mimi nawapatia pesa napita. Sasa kitu kama hiyo, polisi wa Kenya waachane na hiyo mambo ya pesa ndogo ndogo, kwa sababu inatugharimu sisi maisha yetu.
In that note, do we have faith ya kwamba our police can keep us safe?
Ikiwa wanaweza ongezea, at least waongezee ujuzi na waongezee bidii katika hiyo mambo. Haswa mahali kama makanisani, hakuna polisi anaenda pale mlangoni kulinda hao watu, na hao watu wako tu exposed kwa chochote kinaweza fanyika, au wanadhani kwamba kuna mtu anaweza ingia pale mbaya.
We have so much resources. Hata police force, maybe if it was ranked in Africa, utakuta iko na, I don't know, lazima utapata iko na position because we have a lot of resources. But when we look at the bigger picture, ile kitu inamaliza ni hizo corruption ndogo mahali hizo. Okay, the bigger picture is maybe wamejaribu kuweka ma roadblock, but wenye wameentrustiwa kwa hizo roadblock, wenye nani anasema mkija pale mna nini, unachotewa 10,000, elfu mbao, unaachilia msee aende. Huo msee akikuchota hiyo do, yeye anajua venye anafanya.
The government should okay, take care of them properly first before, because these people for sure they are doing hard work, because kulinda watu na kufanya hizo kazi zingine it's not easy.
Okay.
Kwani
Waongeze
Unajua gava iko na do, si ati hawana, ati ndo itangoja.
it was in the papers the other day, jeshi wameongezwa mshahara. Unaona vile ile kazi mzuri wanafanya huko.
Hao watu wanafanya kazi ngumu for real, wanafanya kazi ngumu.
Si ideally hao
Yeah.
Huwezi fanya tu kazi ngumu uko na njaa.
watu wako lazima wakuwe nini?
Sasa waongeze mshahara leo,
Motivated.
Ama wakuwe na special allowance
leo ndio kesho.
Yeah, waambiwe
Ama
ya this
Special allowance.
yani kitu poa.
operation, yeah.
Wapewe
Ndio mtu akienda hata akipewa kitu anajua niko na kitu kizuri.
wa speed up hiyo wanasemanga police reforms. I think part of it ni hiyo mambo ya pesa kuangaliwa.
So what I'll suggest is that there are people, and I say they are, because there are people who have interest na watu wa Somali. Like tuseme Mohammed Fulani is working at the border. You see, I think these are the change that should be done. They should take Ojwang from somewhere to be put there so that because ana interest ya kireligion, so hataona hiyo sympathy.
It's better to talk of special allowance than kusema waongezewe mshahara. Whether kuna kazi ama hakuna kazi, hiyo ni kazi yao na ikitokea wanapaswa wafanye. So.
Unajua mishahara haitafanya kazi kwa sababu hao watu wakiongezewa mshahara mara kwa mara wanaongezewa, ile kitu wao wanafanya ni kuongezea biashara zao kule nje. Kwa hivyo akili yao nyingi haikui kwa kazi ya yenye inatakana wafanyie Wakenya, inakuwa kwa zile kazi ambazo wameweka kule kando. Kama ni matatu wako nazo 20 kwa barabara, kila wakati yeye atakuwa anashughulikia matatu yake.
Tukimalizia, madam, ni nini unafanya ku stay safe at this time?
Ni vile tulitangaziwa, tuna avoid mahali kuna watu wengi, ingawa naona hiyo ni ngumu tu kuavoid, lakini tunajaribu.
So ni unafanya basi?
You know, without God, you know, obvious. So mi naomba. Second, hata mimi naangalia zile mambo tumeambiwa tuangalie, in case you suspect somebody, you call.
Right now I'm very conscious of my surrounding and I'm also avoiding places with people, with many people as much as possible.
Huwezi ku avoid mahali pa watu wengi because watu wengine huwa tunafanya mahali watu wako. Sasa huwezi uka avoid. Mahali kama church, huwezi ku avoid kwenda church. You must go to church on Sunday wakati mwingine ule. Sasa ni ile kitu ambayo tuta rely on ni polisi wetu.
Hatuwezi tukajilinda, by the way. I know God, our plans ni kujilinda, lakini God determine our steps. So if it was you, nini, the end of you, if unataka ukiavoid that place, kumbe wale wote wali avoid that place at that time, yule jamaa aliweka. Sasa wewe ndio umepatikana kwa hiyo place na umeenda. So I think we just need to call on God. That is where there is maximum security.
Mtu wote tu anatumia jina yote inaanza na Al.
Al.
Suspect. Alshabaab, Al Qaeda, Alarm Clock, Alenamo, Al Mashauri, Alafu.
Ah?
All suspect.
Haya. JB.
Almasi. Kitu yote inaanza na Al, alkaline, alkaline earth metals, chemistry.
Kama mimi ni Alfred.
Suspect. Eh?
Ay, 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 ay. Chukisha. Hey, hey, hey.
Ah, JB, no.
We.
Lakini tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu.
Hey, hey, hey.
Mimi Kenya nafanya nakaa chonjo. Naangalia kila mtu, I've got my eyes on them.
Kwanza huyo Alfred.
Huyo Alfred, eh?
Huyo, mulika huyo, mulika huyo Alfred.
Alfred, hapo. Naona venye anajua jua spots. We. Anyway, tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa JB tunaenda kwa streets.
No, no, no. Wewe kaa hapa. Let me catch this grenade for you. I'll go to the streets.
Uliona?
You stay safe. Let me be right back.
Okay, JB anaenda kwa streets kupata maoni huko, then we'll be right back.
Yeah. I have to catch this grenade.
Mahali kuna watu wengi, wewe sema ati kutalipuliwa juu huwezi jua mwenye anafanya hiyo kazi.
Haijulikani hata italipuka kama niko kwa njia saa yote nilipukie.
Tumekuwa na wasiwasi wa kutembea tao hivi hivi, ndio unaweza tembea huko warushe hizo vitu.
Hiyo haijafanya niogope, sababu sio Alshabaab, hawa ni maoria tu.
Eh?
We are back.
Eh?
And we are live.
Street.
Hallelujah. Clap for me.
Ai! Kulikuwaje? Eh? Tumepata maoni lakini asante sana.
Lakini tumepata maoni.
Eh.
Now let's go for a break. Nipumzike kwanza.
Then we'll be right back.
Yeah.
Keep it Matatu.